Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuangazie yale ambayo tuko nayo. Aliyekuwa mwenyekiti wa matawi ya Yanga Tanzania Bakili Makele na katibu mkuu wa matawi hayo Boaz Ikupilika wamefungiwa kwa miaka 3 kujihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya nchi pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Akisoma hukumu hiyo, mwenyekiti wa kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF Hamidu Mbwezeleni amesema wamefungiwa baada ya kukutwa na hatia kuzungumzia kwenye vyombo vya habari mambo yanayogongana na maslahi ya TFF.
Hili kamati iliwakuta na hatia watuhumiwa wote wawili kwa mashtaka yote mawili. Kamati iliwakuta watuhumiwa hao na hatia ya kuitisha mkutano wa wanahabari na kuongea maneno ambayo yana mgongano na wa kimaslahi na TFF. Baada ya kuridhishwa kuwa ndugu Bakili Mohamed Makele na ndugu Boaz Akupilika wakiwa viongozi wa kamati za matawi ya Yanga wametenda makosa hayo, kamati inawatolea adhabu ifuatayo. Kila mmoja atalipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 2. Kila mmoja anafungiwa kutojihusisha na masuala ya mpira ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 3. Adhabu hii inatolewa chini ya kifungu cha nambari 6 mibano 1 H za kanuni ya maadili za TFF toleo la 2013.
Hamidu Mbwezeleni huyo mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF. Tuangazie sasa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Lameck Nchemba yeye ameomba mashabiki na wanachama, kumradhi, tuangazie kwanza taarifa ambayo inahusiana na Yanga, alafu kisha baadaye tutakuja kuangazia yale ambayo yanahusiana na shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini safari hii ni kwa upande wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ambapo kwa upande huu wa Yanga nimekwambia kwamba mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Lameck Nchemba yeye ameomba mashabiki wa Yanga lakini pia na wanachama kutulia na kuhakikisha timu yao inaendelea kufanya vizuri katika ligi na kuachana na masuala ambayo yanaonekana ya kama vile yanatatiza masuala yote yanayohusiana na uchaguzi ambayo sasa yamezua sintofahamu kufikia hatua ya kufungiwa kwa wanachama hao wawili ambao pia ni viongozi wa matawi ya Yanga. Mwigulu amesema hayo leo katika viunga vya bunge mjini Dodoma wakati wa mahojiano maalum na mwandishi wetu Augustine Mgendi.
Kwanza mimi nachukiaga sijui nani anaanzishaga ili swala la uchaguzi akiona tu Yanga inaendelea kucheza vizuri. Kama hivi timu ilikuwa likizo, ili jambo la uchaguzi alikuwepo, umefika usajili na ligi imefika patamu, linakuja tena jambo la uchaguzi. Na mimi nimesikia mara wadhamini mara serikali. Mimi niwaombe wana Yanga waelekeze akili kwenye ligi inayoendelea ili timu isije ikakosa nafasi ya uwakilishi tena mwaka huu. Unajua kuna timu zimezoea kukosa nafasi hizo. Yanga hawajazoea mambo ya kukosa nafasi miaka mfululizo. Yanga ukiona umeikosa inapotea mwaka moja, inakuja miaka minne. Sasa hayo ndo mazoea ya Yanga.
Turejee sasa kuitazama yale ambayo nimekuambia yanahusiana na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini bado tunaendelea kusalia kwake Mwigulu Lameck Nchemba ambaye yeye busara zake zimeonekana kwenda mbali zaidi na kuitazama timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambayo iko kambini huko Afrika Kusini ikijiandaa na mchezo wake wa tano hatua ya makundi dhidi ya Lesotho kuwania kufuzu fainali za Afrika mwakani kule Cameroon. Mwigulu ameonyesha kuwa na imani kubwa na Taifa Stars akiamini vijana wamehamasika na wanania pamoja na utayari wa kushinda mchezo huo, akiamini kwamba hii sasa ni zamu ya Tanzania.
Nitoe rai tu kwa Watanzania tuendelee kuwaunga mkono vijana. Mimi najua vijana wako full charged kwa sababu walipata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais na waliona kiu ya Mheshimiwa Rais kuona wanapiga hatua nzuri zaidi. Kwa naamini hata watakapoenda kule watakuwa tu si tu kwamba wamebeba bendera, lakini watakuwa wanajua pia na hiyo kiu tulionayo wa Tanzania ambayo ilishapotea kwa zaidi ya miaka 20 kwenda kwenye nafasi kama hizo za uwakilishi ambazo yanaenda mataifa bora yaliyofuzu. Kwa hiyo wanachotakiwa kwenda kufanya kwa kweli, wanatakiwa waende si kwa kuona mzigo mwepesi. Yaani waone kwamba mzigo ndio mzito kuliko walikotoka.
Lakini nao wadau wa soka mkoani Mwanza wameomba wananchi kuungana na kuombea dua timu ya taifa Tanzania Taifa Stars iweze kufanya vizuri katika mchezo huo. Wadau hao wamesema licha ya kuridhishwa na maandalizi ya kikosi hicho kwa sasa ni wakati sahihi na mwafaka kabisa kwa ajili ya kuiombea dua timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Undani wa taarifa hiyo nayo Innocent Alois.
Kuelekea katika mchezo wa kusaka tiketi ya kucheza mataifa huru ya Afrika AFCON Tanzania dhidi ya Lesotho hapo tarehe 18, napata nafasi ya kuongea na wadau wa soka katika jiji hili la Mwanza.
Kikosi naamini mwalimu amekitengeneza vizuri, amekiandaa vizuri. Tunaomba Watanzania waisapoti timu yao, waiamini timu, naamini tutafanya vizuri.
Kikubwa tu mimi niseme tu kama wachezaji tunakwenda kwenye hiyo mechi ni muhimu kwetu. Kikubwa wajitahidi, wajue Watanzania wako nyuma yao, wanahitaji kitu gani, na iwe ni historia kwao pia, kwa sababu wakifanikiwa kwenda AFCON maana yake kuna historia kubwa watakuwa wameitengeneza kwa ajili ya nchi na kwa ajili yao wenyewe kama wachezaji.
Unajua mpira wa miguu ni saikolojia. Ukiangalia timu inavyoandaliwa na inavyoenda kuelekea mpambano, kuna kitu na wewe unawiwa kwamba kuna kitu fulani kinaweza kikifanyika kikubwa sana juu ya mechi.
Lakini kukosekana kwa mchezaji nyota anayecheza soka la kulipwa barani Ulaya Mbwana Ali Samatta, wadau wa soka katika jiji hili hawaonyeshi hofu ya kutetereka kwa kikosi hicho.
Kweli ni pengo, lakini naamini kuna watu ambao wapo kwa niaba ya Mbwana Samatta watafanya vizuri, kwa sababu na wao wanahitaji wawe kama Samatta. Kwa hiyo utarajie kitu kikubwa kinaweza kutokea kwa mtu ambaye atapewa nafasi.
Niseme tu kitu kimoja, tuwaombee dua wachezaji wetu kwa sababu ni timu yetu. Tuombe kwa dini zetu tofauti, tuwaombee sana dua ili wachezaji wao waweze kutuletea kitu, watufanyie kitu angalau na sisi tuwe kwenye historia.
Kwa pamoja tuungane kuiunga mkono Taifa Stars katika mchezo huo dhidi ya Lesotho. Kutoka hapa katika jiji la Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois.
Na nikukumbushe tu kwamba Mbwana Samatta yeye anakosekana katika eneo lile la kuchezea, lakini uwanjani atakuwepo kama sehemu ya Watanzania wengine ambao wataonekana ama watashuhudia live mchezo huo kati ya Lesotho na Tanzania kama sehemu tu ya kuwahamasisha Watanzania wote kwa kitu kimoja, kuhakikisha kwamba zamu hii ni ya Tanzania. Lakini tukiwa tunaangazia mengineyo, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 imewasili salama usalimini huko Burundi na kuahidi kufanya vizuri kwenye mchezo wa kwanza watakaocheza dhidi ya wenyeji wao nchini humo. Mwanamchezo wetu Timzo Kalugira yeye alikuwepo shuhuda wakati wakiondoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Ilikuwa ni majira ya asubuhi na mapema leo, kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 kiliwasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius tayari kwa kuelekea nchini Burundi kuanza kuwania tiketi ya Olympic 2020 Tokyo nchini Japani. Maandalizi yakoje? Basi hii ndio fursa ya kupata kuwasikiliza kocha pamoja na wachezaji.
Na ni matumaini yangu kabisa kwamba kwa hali ambavyo vijana wapo, tumejiandaa vizuri, tunakwenda katika mchezo wetu na matumaini yetu ni kwamba tutafanya vizuri katika mchezo huo. Burundi ni timu ambayo iko katika ukanda wetu, tunafahamiana. Ndani ya kikosi chao kuna wachezaji karibuni watano ambao wanacheza ligi Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia kimsingi ni kwamba tunafahamiana na sidhani kwamba kuna jambo jipya sana katika sisi na wao.
Naahidi kupatia ushindi timu yangu ya taifa na imani tutafanya vizuri. Support yao tu wananchi na serikali kwa ujumla, tutafanya vizuri.
Tunategemea ni kufanya vizuri kwa tunakokwenda na kwa uwezo wa Mungu ni tutafanya vizuri.
Tanzania wawe pamoja na sisi kutusapoti. Mwenyezi Mungu atasaidia, mchezo tutashinda.
Ni wachezaji ambao ni wazoefu, wamecheza ligi kuu kwa na mchanganyiko ambao wachezaji wengine waliotoka timu tofauti tofauti. Tumeona kutoka KMC, tumeona mule ndani, na imani kwamba wakishirikiana, wakiwa na umoja na nguvu wote, wakishirikiana wote timu kama timu, na imani matokeo yatakuwa mazuri.
Maoni yangu mimi zaidi ni kwa wachezaji wetu wa Tanzania. Nilikuwa napendelea zaidi wapende kujitambua kulikoni kulewa sifa nyingi. Wakilitambua kwa hilo tunaweza kufika mbali kwa jinsi ninavyoangalia wachezaji mmoja mmoja.
Kikosi sio kibaya kwa sababu kuna wawili watatu niliona kama wana uzoefu kidogo kwa sababu wanacheza hata ligi kuu. Kimfano kama Adam Salamba, Ninja na Kabwili goalkeeper wetu ambaye alishawahi kucheza hata Serengeti Boys. Umeona bwana? Kiukweli wakishirikiana vizuri na vijana ambao kutoka kwenye timu tofauti tofauti kama vile KMC nimeona mule kuna vijana, kuna timu tofauti tofauti. Kama wana ushirikiano mzuri basi tutafanya vizuri.
Vijana wameahidi ushindi, lakini dua yako kama Mtanzania na mpenda soka inahitajika.
Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaweza kupata ushindi katika mchezo wao ambao wanakwenda kutupa karata ya kwanza kuwania Olympic 2020 Tokyo nchini Japani. Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, Sports Lady Teams Okarugira, Azam Sports.
Klabu ya KMC ya Kinondoni imeingia kandarasi ya mwaka mmoja na mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Elias Maguli, ikiwa ni pendekezo la kocha mkuu wa timu hiyo Etienne Ndayiragije, ambaye yeye anaamini katika safu ya ushambuliaji kwa kuanzia na maboresho ambayo ameyafanya kwa kipindi hiki. Uongozi wa KMC umemtambulisha rasmi nyota huyo mbele ya waandishi wa habari wakati wa mkutano uliofanyika kunako ofisi za manispaa ya Kinondoni zilizopo Magomeni, Dar es Salaam.
Amesajiliwa kwa kutokana na mapendekezo ya mwalimu. Mwalimu mwenyewe ndo amependekeza mchezaji Elius Maguli asajiliwe pamoja na wengine ambao watakuja hapo mbeleni. Dirisha linafunguliwa kesho kutwa na tuna listi nzuri tu ya wachezaji ambao tuko nao katika mazungumzo mazuri na muda ukifika tutawatambulisha. Kikubwa ni mshambuliaji ambaye KMC namhitaji zaidi kutokana na situation tulionao sasa. Timu yetu tumeanza kwa kustruggle, lakini tuko sehemu nzuri, lakini tunahitaji nguvu zaidi ya kuja kuongeza nguvu kutokana na vijana tulionao wamepigana vya kutosha na wanahitaji nguvu zaidi pia.
Nimekuja kufanya kazi pamoja na kwamba nimekosekana ndani ya misimu mitatu hivi katika ligi ya nyumbani, lakini ligi ya nyumbani naielewa vizuri na nilipofika kwa najua situation nzima ya ligi jinsi ilivyo. Kwa hiyo nafikiri kikubwa kwa ushirikiano wa wachezaji wenzangu, walimu, viongozi na mashabiki, tunataka tuifikishe hii timu mahali ambapo wanakino wanahitaji timu ifike.
Msimu wa tatu wa mashindano ya Super Cup unataraji kuanza Januari 22 hadi 27 mwakani kwa kuzishirikisha timu 8, 4 kutoka Tanzania ambazo ni Simba, Yanga, Singida United na mgeni mwalikwa Mbao FC ya Mwanza. Lakini timu nyingine ni 4 ambazo zinatokea Kenya. Hawa ni mabingwa watetezi Gor Mahia, Takopo Bandari, AFC Leopards pamoja na Kariobangi Sharks.
Haya hayataathiri ratiba ya ligi yetu. Tulikushapata nafasi ya mahala pa kuyaweka. Mashindano yataanza tarehe 22 mwezi Januari na yatamalizika tarehe 27 ya mwezi huo wa Januari. Ni matumaini yetu msimu huu timu shiriki zimeingia kwenye mashindano haya wakati mwafaka, tofauti na msimu wa mwaka juzi. Msimu wa mwaka juzi ulitukuta tuko off season. Kwa hiyo wawakilishi wetu hawakuwa na nafasi ya kuandaa timu zao, na kwa kusema kweli hawakuleta strong teams. Matokeo yake tulipoteza nafasi ya kucheza dhidi ya Everton. Lakini msimu huu umetukuta tuko kisawa sawa.
Timu ambayo itapata ubingwa watapata dola 30,000, ni karibu milioni 60 na kitu hivi za Kitanzania. Na ukumbuke kwamba mashindano haya ili mpaka uwe unakuwa bingwa unacheza mechi tatu tu.
Muda mfupi ujao nitakuja kuangazia mengi mengineyo tulionayo. Tumerejea katika mshike mshike viwanjani. La Liga bado imeendelea kuweka wazi kuwa itakuwa bega kwa bega na shirikisho la soka Tanzania juu ya mipango kadhaa ya maendeleo ya soka kwa Tanzania. Lakini hii ni ngazi ya watoto wadogo kabisa, ikiwepo mpango wa awali wa kuendeleza soka kwa watoto hao, hatua ambayo inafuata na ni kujua aina gani basi ya wachezaji na vituo vya vipaji husika hapa Tanzania.
We have an MOU with the TFF that covers some areas. One of them is grassroots development. This is actually one of the most important part that we consider in football.
Tuna makubaliano fulani na TFF na mojawapo ni grassroots. Hii ni sehemu muhimu sana tunayoangalia kwa mpira wa miguu kwa Tanzania na tunafuatilia hilo kwa karibu mno.
And in Tanzania is something that we are looking very closely to activate from that MOU.
Tuko kwenye mazungumzo na TFF na tunaangalia ni mashindano gani hasa ya kuingia na vituo vya vipaji maalum kwenye nchi hii, kwa maana ya wachezaji husika ni kina nani na kipi kinaweza kufanyika juu yao zaidi.
We are having conversations with the TFF, and we are also Identifying what are the most important tournaments in here and what are the most important academies in the country. So first thing, before doing anything, the first thing is to identify who are the main players and how the things work.
Na kutoka hapo unaweza kung'amua namna bora ya kufanyia kazi hilo.
And after that, you can find a way to implement some projects.
Kwa hiyo ni kama nilivyosema, ni kujua tu ni vipi itakavyokuwa namna ya kuanza.
But first thing, as I say, is to understand how everything works and what will be the best way to do something.
Tunavutiwa mno kwa dhati kuchangia maendeleo ya taifa hili kisoka kwa kushirikiana na TFF, na tunaangalia namna bora ya kulitimiza hilo.
We're definitely interested in supporting and collaborating to the grassroots development in here, along with the TFF. So that's something that we are looking for the best way to do it, actually.
Lakini mbali na hilo, Luis ametoa tathmini yake ya ligi kuu soka nchini Hispania msimu huu baada ya kukamilika raundi 12, huku akivutiwa zaidi na baadhi ya timu zilizopanda daraja.
Well, it's too early to tell what will happen at the end of the season, but definitely they are doing a great job and very happy to see that the table, it shows that anything can happen.
Ni mapema mno kubashiri, lakini kila timu inafanya kazi nzuri mno msimu huu.
There are many teams that are performing in a very good level.
Nina furaha sana pia kuona msimamo unaonyesha chochote kinaweza kutokea.
You have also Valladolid that was recently promoted to the first division, to La Liga Santander, and they are doing a great performance in there.
Kuna timu nyingi zinapambana kwa ngazi tofauti tofauti. Mfano Valladolid ambayo ndio kwanza imepanda daraja msimu huu. Wanafanya vizuri, kwa hiyo ni ngumu sana.
So you can actually never know, and this is this is the beauty of the competition, no?
Bado yani ni utamu halisi wa mashindano. Tumeona kwa miaka 10 iliyopita, kwa mfano kwenye michuano ya Ulaya misimu 10 iliyopita, timu tatu pekee nje ya Hispania zimetwaa ubingwa wa Ulaya.
We have seen in the last 10 years, for example, in the European competitions, that in the last 10 seasons, there are only 3 teams that outside of Spain that won the Champions League and 3 teams of the Europa League out of Spain that won the Europa League.
Vivyo hivyo kwa Europa League. Unaweza kuona ni wazi kuwa timu za Hispania zinatoa upinzani mzuri tu kwenye michuano ya kimataifa, ndani na nje. Kwa hivyo tunajitahidi kupata timu mpya za Hispania nyingi zaidi ziingie kwenye michuano hiyo na ili kuendeleza mapambano zaidi.
You can see that, Spanish teams are getting very competitive, not only in the national competition, but also outside. And we are really looking forward having new Spanish teams getting into those competitions and performing in the way that the rest are doing.
Naam, tuangazie mengineyo. Chama cha soka mkoani Mwanza MZFA kimetoa onyo kwa wilaya ya Kwimba na wilaya nyinginezo mkoani humo zilizoshindwa michuano ya ligi daraja la 4, huku kivitaka vilabu vitakavyoshiriki ligi ya mikoa kujisajili na kulipia ada ili kuthibitisha ushiriki wao katika ligi hiyo inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi ujao. Innocent Alois na maelezo kwa mara nyingine tena.
Cha soka mkoani hapa MZFA Leonard Malongo ametangaza Novemba 15 hadi 30 vilabu bingwa ngazi za wilaya kukamilisha taratibu za ushiriki wa ligi ya mkoa.
Kamati ilipitisha kuanza kwa ligi ya mkoa tarehe 5 mwezi wa 12 2018. Itaanza katika hatua za makundi na kisha hatua ya fainali. Na tunataraji kuwa na vilabu 35. Tuna vilabu vilivyobaki msimu uliopita, ukichukua na mabingwa wa wilaya zetu, mshindi wa kwanza na wa pili kwenye baadhi ya wilaya na wale wanne ambao nimeainisha, tutapata vilabu 35 kwa ujumla. Kwa hiyo labda nitoe tu wito kwa timu shiriki, hatutakuwa na muda wa nyongeza, sababu muda si rafiki. Tunapaswa kumaliza ligi yetu kwa wakati. Ada ya ushiriki imebaki ile ile kiasi cha shilingi 200,000.
Aidha, kufuatia baadhi ya wilaya kushindwa kuendesha ligi na kupata wawakilishi wapya katika ligi hiyo ikiwepo wilaya ya Kwimba, Malongo akaonyesha kidole viongozi na kuwataka wajitathmini.
Wilaya ya Kwimba niseme nionyeshe masikio yangu kwamba mpaka muda huu hawajaendesha ligi daraja la 4. Kwa hiyo chama wilaya ya Kwimba nimeshawasiliana na katibu, lakini bado nitawaandikia barua kwamba hatutakuwa na timu mpya safari hii na wajirekebishe, iwe onyo. Kwa hiyo nisisitize pia wilaya ambazo bado kidogo mpira hauchezi. Ni kazi ya viongozi kuhamasisha vilabu ambao vimekuwa vinasuasua au vimekuwa mfu, wavifufue.
Ligi hiyo ya mkoa inayojumuisha mabingwa kutoka wilaya zote za mkoa wa Mwanza inatarajia kuanza kutimua vumbi Disemba 5 ili kumpata bingwa atakayepeperusha bendera ya mkoa kwenye michuano ya mabingwa wa mikoa Tanzania bara. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Nayo timu ya polisi ya wanaume kutoka nchini Kongo imeibuka na ushindi wa alama 50-12 dhidi ya timu ya vijana kwenye mashindano ya mpira wa mikono ya klabu bingwa Afrika Mashariki yanayofanyika visiwani Zanzibar. Naye Mahaji na undani wa taarifa.
Mashindano ya Klabu Bingwa Afrika Mashariki yanaendelea kuchanja mbuga visiwani Zanzibar katika kiwanja cha Jeshini kwa kuzikutanisha timu ya vijana ambao ni wenyeji wa mashindano hayo na timu ya polisi kutoka DRC Congo. Katika mchezo huo uliochezwa majira saa 10 jioni, timu ya polisi DRC Congo imeonekana kucheza kwa kuelewana na hatimaye kuibuka ushindi kwenye mchezo huo.
Tumecheza na Wakenya, najua tumetufunga, lakini ndo jumuiya mchezo, na leo tutacheza na Kongo hao, na score ndo naziona hizo hapo, pia kidogo ziko hafifu, lakini natumaini ndo tunakuza katika hichi kiwango chetu cha mpira wetu wa handball.
Handball iko vizuri, imechezewa mikini zote zimepatikana hapa Afrika.
Timu zetu na zao ni sahihi, zinakuwa tofauti. Moja kifizikali, kiutimamu wa mwili, manake wao wako timamu zaidi, yani wako vizuri zaidi kuliko timu zetu. Lakini chengine tuone wenzetu programu zao zimeanza mbali sana.
Mashindano haya ya Klabu Bingwa Afrika Mashariki kwa upande wa mpira wa mikono yameshirikisha timu 8, ikiwa wenyeji wa Zanzibar wameshiriki timu 3 pamoja na Kenya wameshiriki timu 2 kwa upande wa wanawake na wanaume, na timu za Kongo zimeshiriki timu 3. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Shukran sana kwa timu nzima ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba yao, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, usiku mwema.